Nakutana na changamoto sana. Ukweli ni shida.
Ila hiyo bwana kidogo watu itawashangaza sana. Ndani ya mwaka mmoja unaishi na mwanamke ndani na anakunyima
Mwaka mmoja na miezi 10.
na miezi 10. Yaani nusu miaka miwili hivi. Yaani ndani ya miaka miwili mwanaume na mwanamke mnaishi ndani, lakini hataki kukuhudumia kama mume wako mpaka unafika stage unataka kubaka. Watu hawataamini hicho kitu.
Ni kweli. Ni kweli hawatuamini, lakini ndio maana wanasema ndoa ni ngumu. Hizi kuta nne zingekuwa zinaongea zingeumbua watu wengi sana. Sababu kwanza sikupenda mimi kuliongelea swala hili. Yaani ni vitu tu ambavyo ni na vya hasira ambayo nakutana navyo. Mimi hadi message kama zinaweza zikanini naweza nikazitoa ili ukaziweka mtandaoni watu wakaziona na wakayaona madhaifu ambayo mimi nayo kutana nayo. Nasema yule ndo kila kitu, kwa sababu bila yule mimi hata hawa wengine nisingewapata. Kwa hiyo ajue kabisa baba yake anampenda sana kuliko kila kitu, na yule mimi namuhitaji sana. Hata ingekuwa uzeeni, mimi nikija kufa nimefanyaje kwa kipindi hiki chote, mimi bado aione picha hii, mimi ajue bado nampenda na namtafuta, napigana jinsi gani nitampata ili niweze kufanya makubwa ambayo yale mimi niliyotakiwa kuyafanya, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo navitaka kuifanya kwa yule mwanangu ama kwa watoto wangu. Kwa hiyo naomba sana, hata kama atakuwa nisimpate kwa sasa, hata akikua ajue kabisa baba yake amepambana kiasi gani ili mpaka nilipofikia hapo. Na nia yangu kubwa ni yeye mwanangu. Mimi nafikiria mpaka kuna kipindi nimehadisia kugombana na mke wangu. Nimegombana na mke wangu kutokana na mazingira hata yao watoto.
Tuhadisie hicho kitu.
Nilihadisia kwamba mke wangu kaondoka, mpaka kitendo cha kuondoka ni kwa sababu ya huyu ya hao watoto. Mke wangu mimi yeye ana watoto wanne. Nimemkuta na watoto wanne. Nimewalea wale watoto wa kwake kama wa kwangu. Sikuwahi kuwabagua watoto hata siku moja. Wakiwa wanasoma sasa hivi wako form 2, nawasomesha. Lakini akili ya yule mwanamke anajua mwenyewe, sijui ni kushawishiwa, sijui ni vipi. Yule mwanamke akawa ananiambia hataki mimi nihudumie watoto wangu. Lakini mimi nilimwambia nina watoto watatu. Sawa sawa, yeye ana watoto wanne. Lakini cha ajabu watoto wake wapate huduma, wa kwangu ni waache. Siwezi kuwatelekeza watoto wangu kwa sababu eti natunza mtoto wa mwanaume mwenzangu, wa kwangu anapotea. Nikamwambia basi ufanye mawasiliano na hao wazazi wa watoto, wewe unawasiliana nao. Yeye hataki. Ananiambia mimi sitaki. Nikaongea na wale wazazi wenzangu, mtakuwa mnafanya mawasiliano na huyu mwenzenu. Kama kuna tatizo kwa mtoto mimi nakuwa najua, napata taarifa huku, tunajua tunaitatua tatizo vipi kwa mtoto. Wale wamekubali, yeye hataki. Mwisho wa siku, oh, mimi wewe unitaki. Yani kafikia mambo ya ndani zaidi, yani ya ndani.
Sema mpaka akawa haki yako ya ndoa ndani.
Haki yangu ya ndoa ikawa ni mtihani kuipata. Hii tendo la ndoa ili uipate inabidi ubake. Na ukibaka mtu analala tu. Kwa nimeishi maisha hayo mwaka mmoja na miezi 10. Kuja kuuliza sasa nikabidi niutumie ukali zaidi. Kuja mwaka mmoja
Ndani ya mwaka mmoja ulikuwa unabaka.
nabaka. Na hiyo kama yani ujiandae mwenyewe ujue unafanyaje. Hii ni ndoa jamani, ndoa hii, hizi ndoa zina mambo mengi sana. Yani hebu wakina mama jaribuni mfikirie. Mtu analea watoto wako, hawabugudhiwi, hawanyanyasiki, unakula, unavaa, unapaka, unalala sehemu nzuri, lakini bado unatengeneza mazingira magumu kwa wale watoto. Imagine kama ndo mtoto wako wewe anafanyiwa vile, ukiwa mzazi ya wewe unajisikiaje? Sasa inafikia hatua hata ile haki sasa, ile ndoa unashawishiwa, kwa sababu ile neno lilishawishiwa na kaka yake.
Kaka yake alianza, unajua chanzo kikubwa ilikuwa ni kaka. Mimi niliambiwa mahali 400,000, nikalipa 200,000, ikabaki 200,000. Sasa kakake ananiambia toka umefunga ndoa na dadangu na miaka mingapi sijui, nikamwambia na muda mrefu. Kwanza alinipigia, oh shemeji, mimi vipi uko wapi? Nikamwambia nilikuwa niko Mbezi. Na shida na wewe. Nikamwambia sawa, unaweza kuzungumza. Oh, ni mada ndefu sana. Ukifika nyumbani tutaongea. Sasa nikajiuliza huyu ana nini? Nikampigia yeye mke wangu, mpigia mke wangu alichonijibu, mimi kaka siongea naye chochote. Lakini hapo ndani mimi kulikuwa kuna pesa kidogo. Nikataka kwenda kwa sababu nilifanya kazi nikapata ile hela tu, yani kama faida. Nikawaza kwa nini sichukue pikipiki? Nikamwambia bwana mimi nataka ninunue pikipiki. Yaani nimekaa naongea na mke wangu kwa kushauriana maisha. Mke wangu ananiambia, "Oh, mimi siwezi kukubali ununue pikipiki." Kwa nini? Leo pikipiki ukiendesha utakufa. Nikamwambia kazi unazofanya zenyewe ni za hatari, sababu ni za kuning'inia juu. Naweza nikaanguka, nikafa au nikavunjika, kwa sababu naweza ni kazi zinazofanya mvua zikinyesha ina maana hamna kazi. Sasa cha kufanya bora nikiwa mvua imenyesha au sina kazi naendesha bodaboda. Alikataa kata kata. Alipokataa ndo nakuja kupigiwa simu na kakake, ananiambia habari ya kuhusu uko wapi na nini. Mimi nikamjibu nipo Mbezi. Mwisho wa siku, na hicho ndio ilikuwa chanzo kikubwa. Mwisho wa siku ananiambia, oh bana nimefika nyumbani. Ananiambia umeshakula? Nikamwambia ndio nimeshakula. Shemeji, umekula shemeji? Ndio. Umekunywa maji? Ndio nimeshakunywa. Haya, umekaa na dadangu muda gani? Nikamwambia nina muda mrefu. Akaniambia bwana mimi nilikuwa nahitaji mahali ya dadangu. Nikamwambia mahali ya dadako ndio hilo ulionipigia simu kweli. Nikamwambia kwa sasa bado sijaipata, ila na malengo, nilikuwa na malengo ya kuitafuta hela ili niweze kuipunguza hata kidogo. Akaniambia umekaa kwa muda mrefu, hiyo mahali ni haki yangu, nilikuwa na mpango wa kuwaita shemeji zangu nyumbani waje na familia zao. Anayedaiwa inabidi alipe, asipolipa anaacha mke, anachukua watoto wake anaondoka nao. Sasa mimi nikaona hiyo jamaa hana hekima. Anayedai mahali ni dada yake au ni mke, anayedai mahali ni kaka. Ikabidi mimi nimwambie kama ulikuwa umeamua kitu hicho ingekuwa itakuwa vizuri. Mke wako atabaki, mimi nitachukua watoto, taondoka nao. Mwanamke ananiambia wewe umekosea, kwa nini umjibu hivyo? Nikaona kwa nini mjibu hivyo? Kwa yeye anaongea nini? Yaani mada gani ambayo anaileta hii? Au wewe umeongea naye kuhusu swala hii? Kwa sababu hii hela ni kidogo tu ipo ndani. Unaongea swala, inaongelewa swala hili. Inawezekana ni kama mipango ilipangwa. Mimi nikaichukua ile hela nikaenda kununua tofali, kapeleka site. Sasa pale ndo ikaanza sasa changamoto. Mazingira yale nafikia hatua oh sitaki watu mara wahudumia watoto wa kakaangu. Kakako ana nguvu. Mimi nahudumia watoto wako, namhudumia mamako.
Anataka uhudumie na watoto wa kakake.
Watoto wa kaka yake ambao ni watoto wanne wako watoto wake, watoto wa kaka yake, ananiambia oh inabidi wahudumie. Sasa nikajiuliza, mimi nawezaje kuhudumia watoto wa kaka yake afu kwangu mimi mwenyewe wanaishi maisha ya shida? Kwa nini nitumie nguvu kupoteza nguvu kwa watu wakati hizi nguvu zangu natakiwa niziegemeze kwa watoto wangu au nizipeleke kwa wanangu ambao wanangu wenyewe wanaishi maisha ya shida? Nikamuuliza, hivi ulishajua Amili anakula nini? Ambao ndo huyu mtoto tunamuongelea hapa. Ushajua Amili anavaa nini? Ulishawahi kufikiria Rasuli anaishije? Sababu Rasuli ndo naye alileta changamoto mimi kumpelekea nguo zake za shule, ndo hataki
Hataki umpelekee mtoto wako nguo za shule.
nguo za shule na vitu vyake vya shule. Sasa nikajiuliza, na tayari yeye hapo watoto wake wanaenda shule na ninawahudumia mimi kama mimi. Ile ndio ikawa changamoto. Sasa wewe hutaki, unatakaje? Mimi nihudumie watoto wa kaka kwa kweli? Hivyo una akili ufikiri maisha yako ya baadaye? Huu muda ambao unaofanya, kwa nini usiutumie kufikiria maisha yako na uwajengee watoto wako? Pale kaja kuwa mtihani. Hapo tayari mimi na muda mrefu Nanyimwa tendo la ndoa na kulipata umebaka. Hapo napata simu kutoka kwa mama mkwe, kwa kaka mtu. Kuna message mengi ambayo yule jamaa aliyatoa hayana maadili.
Kakake ndo alimwambia usimhudumie huyo mwanaume
Inawezekana kwa sababu kutokana na mazingira, hata nikikuonyesha message zenyewe ukiziona ni mtihani ambazo yani kama analilia wivu vile, anamlilia wivu dada yake. Sasa unabaki unajiuliza huyu ni mwanaume au ni jinsia gani? Ni kaka ambaye anajitambua. Na yule jamaa yeye anaweza akatuma 5,000 mwezi mzima kwa mama yake. Ndipo kuna watoto wake wanapolelewa. Ila mimi nikafanya kazi kubwa nikatunza wale watoto, lakini bado inaonekana msaada mkubwa haupo. Sasa mimi nikabaki najiuliza, huyu mwanamke akili yake ipoje? Ndio chanzo kikubwa hata yeye cha huyu mwanamke kutoroka ni iko. Aliyemtorosha ni kaka yake mwenyewe. Bwana ndio hivyo, mimi nimetoka naenda kazini narudi nakuta chumba cheupe. Na anaongea vitu vingi ambavyo vya kunitisha tisha. Sasa kibaya zaidi anaongea juzi alikuwa anaongea mtoto anaumwa si hivi hivi, yeye mwenyewe anaumwa. Mimi ikabidi nikaa sijamtumia ile hela. Nimekaa jana, ilikuwa majuzi juzi ndo nikamtumia shilingi 5,000. Akasema anaumwa minyoo. Jana ananiambia mtoto anatapika. Mimi nikajiuliza, mimi sijamfukuza. Yule katoroka na kaondoka kwa kashfa nyingi. Kabeba vitu sawa. Yule mtoto kama unaona vipi mpeleke kwetu. Na mimi naye kama tungekuwa tuna ugomvi mkubwa, kisheria angeenda akafikia kwetu. Sawa, ye kafikia kwao, kakaa kimya kabisa. Huu ni mwezi unaenda wa pili. Kakaa kimya, anakuja ananiambia vitu hivyo. Mtoto anaumwa si hivi. Mimi nawezaje kumhudumia yule mtoto akiwa kule kwao? Wakati kisheria anatakiwa aende wapi? Nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu mimi nitaitwa, njoo, kuna tatizo. Tungeenda tukalisolve. Kuna 1 2 3 imekuwaje mpaka mkeo karudi? Lakini hajafanya vile, na nyumbani kwao wamempokea. Kisheria wana makosa
sababu ya mali.
kwa sababu ya mali au kwa sababu nini? Yaani yule ni mke, sijampa talaka, hajapewa karatasi yoyote, kaondoka. Wamempokea. Kaka yake anaongea vitu vya kishenzi. Mimi nikamuuliza, ambayo ilikuwa ni jana, wewe unasema mtoto anaumwa. Je, kakako kaishi toka ulivyoondoka kwangu, kakako kaisha kuja hapo ulipo? Hapana. Una msaada gani na kakako? Hakuna. Ikabidi nimtafute yule kaka yangu kwa sababu yeye alioa mkubwa, mimi nimeoa mdogo. Namuuliza, ikabidi nimwambie kaka, vipi, safi kwema, kwema hapo nyumbani vipi? Akaniambia dogo anaumwa, ila nimemwacha kalala. Nikamwambia kaka, mimi sielewi. Hivi toka alivyokuja mke wangu hapo nyumbani kwako au hapo nyumbani, shemeji yangu la maisha kuja, kuna msaada gani anaotoa? Akasema hakuna chochote. Hakuna chochote. Sasa huyu mwanamke ananiambia mtoto anaumwa na anakuwa ananisumbua na yeye anaumwa. Sababu ni nini? Na kama yule mtoto yeye Lama alisema alimtoa hapa na kunitisha kwamba mke wako kaishafika nyumbani, usalama wa mama yangu na dada yangu, na mtoto kama unamtaka afuata taratibu, uje utoe hela umchukulie mikononi kwangu. Yeye uwezo wa kuwalea na kuwalisha anao. Sasa ananiambiaje kuhusu pesa mimi wakati kaka yake yupo ana uwezo? Nikamwambia mimi nakutuma mtoto wangu asipate tatizo, kwa sababu mimi mtu anaocheza na familia yangu na hasira sana na watoto wangu, sababu najaribu kufikiria maisha ya Amiri na maisha ya huku na kukutana nao tena yanakuwa ni shida. Nikamwambia Mubaraka asije akapata tatizo lolote, mchunge sana, na nakuomba mwambie kaka yake ampeleke mtoto hospitali, aniambie anaumwa nini, kama hela hana nitatuma, lakini kampeleka yeye, sio wewe. Na pili arudi nyumbani, kwa sababu hata wewe atakuja kukuponza, sitaki matatizo. Kisheria ya dini mimi na sheria, kwa sababu hata kiserikali bado ni mke wangu.
Sijampa talaka na katoroka, sijamfukuza, kabeba vitu. Na maana nyie mtaonekana ndio mlimpa ushauri wa kumtorosha. Yule bwana alinielewa. Akaenda nyumbani, akaongea nao. Usiku yule jamaa ambaye shemeji yangu ambaye ilikuwa jana, kampigia simu mama nyumbani, akaanza kutukana. Anamfokea mama, akamwambia usinifokee. Anayepaswa kuongea na wewe ni yule aliye wa kwenu, lakini hata wewe una matatizo, yule ni mke wa mtu. Huo ni ugomvi wa mke na mume. Wewe kaka unaingilia kama nini? Akasema oh, huyu jamaa hana mtoto huku. Hata akifa mimi nazika. Yeye hawezi kufanya chochote. Kwa mimi nikaanza sasa, mama akamwambia usiniambie vitu hivyo, wewe ni mtoto wa watu na ujiangalie usije ukaleta matatizo makubwa katika familia hizi. Watoto wasije kuwa sababu kubwa. Na kwa nini wewe unaongea vitu vya ajabu, vya dharau, vya kuleta dharau na nini? Huyo ujue ni dada yako. Na muda wote wanawake yule anarudi. Kama mwanaume akisema anataka kumrudia mke wake atamrudisha, ni mke wake. Wewe unaingilia vitu hivi kwa nini? Jamaa akaongea mambo mengi sana. Asije Urambo, akija Urambo mimi nitamuonyesha. Yaani nisikanyage ardhi ya Urambo. Mimi nikaja nikaambiwa ule ujumbe, nikaona yule mtoto wangu. Alafu mtu ananiambia vitu hivyo, kwanza yeye nani? Alafu anasema atampiga. Mimi mwanaume, unawezaje kusema nampiga mwanaume mwenzio? Sema tunapigana kwa sababu huwezi jua. Lakini pia watu sasa hivi wanatembea wamekufa. Mimi sina uwezo wa kukaa nikafikiria kupigana kwa sababu na vitu vingi vya kufanya. Kwa siwezi nikapigana na mjinga. Yule ni mjinga, hajitambui. Sababu kama angekuwa anajitambua angekaa kafikiria, da, haya mazingira anakuwa anamwambia na yasema kwa dada yangu sio. Ina maana anakumbatia ujinga wa dada yake. Anampa ushauri mbovu dada yake. Angekaa kajiuliza, dada ana watoto 4 ama 5 sasa hivi. Ametoka kwa mume wake hapa, atampata mwanaume mwingine kuja kulea watoto wa 5? Ni ngumu. Au hata kama atapatikana, watoto wataishi kama nilivyokuwa nikiwalea mimi, bado ni ngumu. Angetumia busara, lakini busara hana. Tuma message za ovyo ovyo. Mimi nikawa namjibu. Kwa mpaka anakuja hapa tunachati naye, anaongea vitu vya ajabu, si nimeongea na mwenye mbwa sio mbwa wewe, si hivi.
Na hizo message mimi mwenyewe nimeziona.
Sasa nabaki na mtafakari huyu kijana. Kwanza ana wivu na dada zake. Yaani ukiwa shemeji yake, ukisimama na mwanamke ama msichana, yeye anajisikia vibaya, anampigia simu, anapigia simu dada zake. Sasa unabaki unajiuliza ni mwanaume ama vipi? Na kwa nini wivu wa design hii? Yaani wivu mpaka kwa dada zake. Si mtihani. Kwa maisha ambayo mimi najaribu kuyaishi, nayapitia mitihani
Na ndio maana dada yake anakuomba wewe umsaidie kulea watoto wake.
mtoto wake. Na mimi hicho kitu ndo tayari nimekiona dada yake kumbe alikuwa anamaanisha nini. Anajua kabisa kakake kama ana madhaifu fulani. Na yule jamaa ni sijui nisemeje, ni Mungu ampe busara. Lakini kwa mazingira hayo hawezi kukaa na watu, kwa sababu mtu ambaye mwenye hekima huwezi kuvumilia au kuona dada yako anaharibikiwa afu ukafurahi. Ila wewe ingali wewe unalala na wake zako na familia yako, dada yako anaishi maisha ya shida, sababu hayo ni maisha ya shida ambayo hayapo. Na yule ni mke wa mtu. Mimi nikitoka nikaenda nikafika kule, yote kwa yote nimefika, nimeenda polisi kwa sababu nina arabi, nimemchukua yule dada, nimemkamata, tamkamata aliyempokea akampa hifadhi. Nitamuuliza swali, wakati anakuja kwako, mke wangu kwako umempokea, alikuja na kielelezo gani? Akishindwa anajua hataweza kuongea, atashindwa kujibu sababu hana kithibitisho chochote. Je, ulimpokea? Ulimpokea pokeaje? Ulinipigia simu ukaniambia kwamba mke wako yupo huku, na kwa nini yupo huku? Au alikuja na karatasi ya uthibitisho kwamba nimemruhusu aje nyumbani? Wewe umempokea, umekaa naye, umekaa siku ya kwanza mpaka mwezi wa pili. Huone hata kuuliza uulize. Huone kama kuna changamoto. Kwa ina maana nyie ndio mnaweza mkawa ni chachu kubwa ya kuivunja ndoa yangu.
Lakini hilo mimi siliangalii sana kwa sababu naona unaingia kwenye matatizo ambayo hayana maana. Nachoangalia kwanza ni muda tulionao. Lakini pia yule mwanamke akili yake ndo mbovu, sio wale. Yeye kaweza kushawishiwa ondoka, aidha majirani au rafiki au ndugu zake. Wale hakuweza kupambanua kwamba mimi naambiwa niondoke hali ya kuwa nina watoto, au naondoka hapa, au ni wanaonishauri bado wapo kwenye majumba yao, wanakaa na wame zao na wanafanya mambo yao. Na wao je, hawana changamoto za ugomvi? Na mimi sikuwahi kugombana naye, lakini ugomvi ule aliulazimisha yeye sababu aondoke. Na hiyo sababu ilikuwa inatafutwa hata kaka yake. Connection ilikuwa kubwa. Sababu mimi mwenyewe mpaka nikawa nabaki na washangaa, yani unakuta kaka yani anakuwa ipo karibu na dada mtu, vitu vya ajabu ajabu ambavyo mimi sivielewi. Sasa imefikia hatua shemeji anakuwa yeye ndo anapanga amri kubwa za dada yake kuliko hata yule mume. Na kibaya zaidi anapanga maamuzi ya familia ya watu ambao yeye ya kwake inamshindwa
Na alikuwa anahitaji kusaidiwa.
na alikuwa anahitaji kusaidiwa.
Labda inamuuma kutokana labda ulikataa kumsaidia labda kulea watoto wake.
Inawezekana kwamba labda waliongea na dada yake vitu hivyo, lakini mimi siwezi kufanya upuuzi huo. Ni upuuzi ambao hauna maana. Yule ni kijana mdogo, ana wanawake wawili, alafu kazi alionayo ni sawa, inamuongezea kipato, lakini kipato ni kidogo. Umeona? Aliwachukua, yani hata huyu mwanamke akili yake mbovu, kwa sababu kuna kipindi wale watoto walikuwa kwa mama yao. Mama yao mzazi wa kuwazaa, yani bibi yao na wale watoto. Mwisho wa siku kulikuwa kama kuna sherehe fulani pale ilitokea. Kwa baada ya pale wamekutana familia, ikatakiwa wao wazungumze, bana yule mama tunamsaidiaje, anatakiwa mtaji, kwa sababu yule mjomba wao alimwambia dada yangu anatakiwa apate mtaji ili ya nini. Yaani mama naye anaishi maisha ya shida sana, yani kiukweli nakutana na changamoto sana. Ukweli ni shida.
Ila hiyo bwana kidogo watu itawashangaza sana. Ndani ya mwaka mmoja unaishi na mwanamke ndani na anakunyima
Mwaka mmoja na miezi 10.
na miezi 10. Yaani nusu miaka miwili hivi. Yaani ndani ya miaka miwili mwanaume na mwanamke mnaishi ndani, lakini hataki kukuhudumia kama mume wako mpaka unafika stage unataka kubaka. Watu hawataamini hicho kitu.
Ni kweli. Ni kweli hawatuamini, lakini ndio maana wanasema ndoa ni ngumu. Hizi kuta nne zingekuwa zinaongea zingeumbua watu wengi sana. Sababu kwanza sikupenda mimi kuliongelea swala hili. Yaani ni vitu tu ambavyo ni na vya hasira ambayo nakutana navyo. Mimi hadi message kama zinaweza zikanini naweza nikazitoa ili ukaziweka mtandaoni watu wakaziona na wakayaona madhaifu ambayo mimi nayo kutana nayo. Kwa ni hivyo. Kwa hiko kipande hicho naona nisikiongelee sana, hakina maadili mazuri. Lakini wanawake mnatakiwa kwanza muwajue wanaume zenu jinsi wanavyowahudumia, wanawathamini kiasi gani, wanathamini familia zenu kiasi gani. Wale watoto ambao mmewakuta, jaribuni kuwa na moyo wa upendo. Sababu unaweza ukasema unamchukia yule, yule ndo akaja kuwa msaada wako mkubwa baadaye. Yule ukafikiria kwamba unafikiria mwanangu atakuja kunisaidia, ndio unayempenda, akawa sio msaada kwako. Kwa hiyo yule shemeji yangu ana changamoto. Sababu hata mimi siku moja nimemuuliza tu maswali. Wewe siku moja watoto wako uliwachukua, ukawapeleka, ukawaambia kila mtu atachunga mzigo wake. Ina maana ulikata mawasiliano hata kumhudumia mama yako, ukabeba watoto wako, ukawapeleka huko. Maisha ya kule yakawa magumu, imebidi yule mama tena aende Akawachukua wale watoto kwa kama vile machokola, akawachukua wale watoto akarudi nao, ndo akawa anakaa nao. Mimi na kwa huduma nikawa nahudumia mimi kipindi chote. Sasa tena nakuja naambiwa wahudumia wale watoto, nikajikuta hata siwezi. Na hii mwanamke aliongea, wewe unisaidii chochote zaidi ya kula, kunipa hela ya kula na kunitumia. Kwa hiyo hakuona msaada wangu ambao niloufanya kwake, kwa familia yake, mpaka akaongea kitu kile. Kile kitu kiliniuma, nilikumbuka vitu vingi, nikajikuta nilipata hasira nikaanza kulia. Ila kumbe wakati nalia nilikuwa natoa ile hasira. Baada ya pale maisha yaliendelea, ndo ile kaamua kunini kuondoka.
Haya, labda sasa nikuulize. Sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ndo unapambania mke wako arudi, huyo ambaye alikimbia na vitu ndani, alitoroka, au umeshaamua kuachana naye, yani kwamba bwana lolote sawa bwana, basi abaki, mimi nitapambana na watoto wangu tu.
Mimi kwanza, cha kwanza ndo maana nimelikazania sana na huyu mtoto nimpate mwanangu. Mimi nisha move on kuhusu masuala ya mapenzi tena. Yule hata kama nitakutana naye nitaenda kuchukua yule mtoto, ile 200,000 nitawapelekea ili nichukue tu mwanangu. Nataka niwakae na watoto wangu mwenyewe. Alafu swala la kuoa tena kwangu itakuwa ndoto. Sitaki tena kuoa. Yaani sitaki tena habari ya wanawake, kwa sababu moyo tu tena kuoa na kutaka wanawake mimi hapana, kwa sababu kutokana na mazingira nimesha nayo kutana nayo na nimepitia, naona swala la wanawake hapana.
Lengo la baba mkwe limetimia.
Lengo la baba mkwe limetimia, na kweli limetimia. Lakini unaweza kusema ushirikina upo sawa, lakini hata huyu mke wangu naye akili yake bado, kwa sababu ukiwa kama mama watoto sasa watano, huwezi kuambiwa acha ukaacha, sababu mtoto wa kwanza uzae na mtu mwingine, mtoto wa pili uzae na mtu mwingine, mtoto wa tatu uzae na mtu mwingine, mtoto wa tatu na wa nne uzae na mtu mwingine, wa nne ama watano, watano ndo unakuja kupata na mtu mwingine, na unaambiwa ondoka, unaondoka. Maana yake akili yake bado. Angekuwa anajua thamani ya kile kitu angekaa akajiuliza, umri wangu mimi bado unazidi kwenda, sababu kaisha zeeka, bado miaka 5 tu ama 3, kaisha zeeka, analilia na yeye ni mzuri. Uzuri watu, kuna watu wazuri na wanalilia wanaume wa kuoa wanawakosa. Lakini kama unapata mtu anakuhudumia, anakupa kula, anakupa nini, bado unamuona wewe yule mtu hafai. Kuna haja gani ya kuwa kutaka wanawake? Kwa sasa hivi wanawake bado ni wasumbufu sana. Kwanza kumpata mwanamke alee mtoto wako ni kazi. Lakini sisi wanaume kulea watoto wa wenzetu ni rahisi. Sasa najiuliza, wanawake wana kitu gani? Utafuti ufanye nini? Unaletewa upike, yule mtoto tena unamkataa. Ila yule anayekitafuta wewe unamletea watoto na anawapokea na aishi nao vizuri. Ile mioyo yao sijui ipoje. Yaani wakati mwingine huwa naongea wanawake mwalimu wao kipofu. Na sijui huyo kipofu ataonaga lini. Hawafikiri mbali. Japokuwa sio wote, ila asilimia kubwa wanawake wengi wana changamoto. Mimi najitahidi sana ili niwapate watoto wangu. Yaani sehemu nilipo nahakikisha nilipopata mtoto nitamfuata, nimchukue. Baadhi nashukuru kuna mtu tena nilikutana naye, mzazi mwenzangu. Naye kiukweli kipindi kile mimi nilikuwa sina mawazo tena ya kufikiria kukaa na mwanamke kutokana na ujana ujana. Nimekuja kukutana naye, naye alikuwa na changamoto za kimaisha. Nimekuja nimekutana naye sehemu moja ya Vikindu. Nimezungumza naye, nipo katika mazungumzo naye ili ya kuweza kumkomboa yule mtoto. Kwa Mungu akinijalia nitachukua wanangu, mimi nikae na watoto wangu. Wenyewe wanajiita masingle mother, sisi mimi nitakuwa single father. Yaani nahitaji kulea tu watoto wangu, niwape cha kwanza ni kumpa elimu bora mtoto. Pili,
Lakini naona shida haipo sana kwa hawa watoto wengine ambao wapo kwa mama zao ambao wapo hai. Shida ipo kwa huyu mtoto ambaye yupo kwa huyu baba ambaye ni tatizo mkuu, kwa huyu babu ambaye ni tatizo
Huyo ndo ana changamoto. Hawa mimi hawanisumbui. Sababu kuna vitu kama huyu shemeji yangu naona ni yeye anaongea tu. Lakini mama wa huyu mtoto au yeye mke wangu, kwa sababu yeye bado mke, mimi sijamwacha, sijampa talaka, sijafanya nini. Kwa hiyo unaweza mkaenda na mimi sienda nyumbani. Kwa inabidi niende Tabora, nikae kule, tutakaa kama familia. Lakini kitu ambacho mimi kilichopo nafsini kwangu, katika moyo wangu, alifanya kosa kubwa. Hata kama tumegombana kiasi gani, hakutakiwa kubeba vitu kuondoka. Yeye ange hata kama angechukua nguo zake kaondoka, sio kubeba vitu baadhi, yani vitu vyote unabeba unaondoka, alafu baadaye anakuambia narudi, unamrudisha. Kuna mawili mwanamke wa design hiyo. Na hii ni funzo kwa wanaume wenzangu. Ukiona mwanamke unaachana naye kabeba vitu kaondoka, hata wewe mwanamke ukiona mwanaume mmeachana naye kakusanya kakutolea vitu vyako kakutupia nje, alafu anakufuata na kuambia rudi tuishi, nisamee, hapa hamna nyumba tena. Kati yenu kuna mawili. Akirudi ama ukirudi mwanamke, utapata matatizo ya kupata kilema, kipigo, aidha utaumizwa zaidi kwa kuona vitu ambavyo mwanaume anavyovifanya, kutembea na watu tofauti tofauti. Na kama ili akuumize zaidi.
ili akuumize
Na kama ni mwanaume, kuna mambo mawili tena kwa wanawake. Kuna kumuona akiwa na wanaume, lakini kuna kile kupewa dawa. Anaweza akapewa dawa nzuri, aidha akapewa sumu, kifo. Kwa watu wa design hiyo, mkishafikia hatua ya kuseparate, acha wewe ume move on, move on tu mazima, usirudi nyuma. Ukirudi nyuma unajiletea matatizo ambayo baadaye yatakugharimu. Haijalishi una kitu gani. Kuna watoto, dili na wale watoto, wape huduma zao ambazo zinazostahili. Hata kama atakutukana, tengeneza mazingira usipate matusi. Usitengeneze kutukana, kwa sababu wenyewe mnakuwa ni ndugu. Muda wote mtakutana, mtajadili mazingira ya mtoto. Yaani usiutafute ugomvi uje kuingia kwa sababu kwa yule mtoto. Ugomvi wenu utabaki kuwa ugomvi wenu. Ila swala la mtoto ni la mtoto. Kwa mimi ndivyo nilivyo hivyo. Na mimi nilisubiri wataniita. Huyu kaja, katoka hapa, kafika hapa nyumbani, njoo. Aidha mwanamke aende moja kwa moja nyumbani, na ndivyo ilivyokuwa sheria. Lakini hajafanya hivyo, kafanya makusudi. Na bado anaendelea kufanya makusudi. Sasa anavyoniambia kwamba yule mtoto, hata mimi sina mtoto kule, hata mtoto akifa, yeye ana uwezo wa kuzika mtoto wa mtu, umwambie hivyo. Je, kinatokea kitu gani? Na kwenye familia yao kuna mambo hayo tena ya ushirikina.
familia yao.
Familia yao. Kuna message nimekuonyesha hapo, mwanamke anasema na yeye anaumwa. Anadai yeye mwenyewe mkono unapata ganzi na mguu. Ina maana kama anataka kuparalyze. Ila maana yeye ananiambia bwana, hapa mimi natakiwa 200,000 niende nikatibiwe, sijui nimetupiwa mavitu, sijui anafanya yeye mpaka paralyze hata hii ndoa au nyumba yake ufujue ugomvi ndani ya nyumba kwa sababu hayo yanachangia. Sasa nikajiuliza, hizi ni shida za kutaka pesa? Aidha hivi vitu vinachangia kweli? Kama mtu una akili timamu usingefanya vile, kwa sababu tumekaa sana, tushaongea sana. Simu kwa mama, mama anakuambia mambo hayajaisha, ili yaishe inabidi uje huku. Sasa hiyo ni shida ambayo nimeona ni changamoto, kwa sababu hata kama atarudi bado atanisumbua tu. Sasa kuna haja gani ya yeye kurudi kwangu? Sababu kuna vitu vingi alivyoongea. Majuzi alimpigia simu, ni rafiki yangu kama ndugu yangu, yupo Mwanza, anaitwa Sado. Kuna mambo mengi aliongea na Sado, kanikuta mimi nalala chini, sijui kanikuta sijui maisha yangu mabovu, yeye ndo kaniinusha.
Tumekaa naye mpaka tumepata kiwanja, sijui tumepata viwanja. Kweli tumenunua viwanja. Lakini mimi nilimwambia hivi viwanja si vyangu, ni vya kwako wewe na watoto wako. Na ile mimi nilinunua kile kiwanja sio kwa pesa yake, pesa yangu. Nimemnunulia yule mtoto. Ya ijengwe nyumba, wale watoto wake wapate sehemu ya hifadhi ya kujikimu pale, pale ndo patakuwa kwao. Akili yake haijafikiria mbali. Kwa sababu wale watoto yani maisha yao ni ya ndege, baba zao ndo kama hivyo wamewatelekeza. Sasa kwao wapi? Kwa sababu pale wanapoishi ni kwa bibi yao ambao ndio kwao na mama yao. Wanaulisi wapi? Mimi nimewatengenezea mazingira ya kuwa na kwao. Lakini mwanamke hajalitambua hilo. Anapokataa mimi siwahudumie watoto wangu, lakini watoto wake nawatengenezea mazingira. Nani mwenye ambao kidogo anafikiria maisha yake ya baadaye? Na hajaiona hiyo thamani yangu.
Hapo ndipo unapomkumbuka mwanamke wako yule ambaye
Na hapo ndipo napomkumbuka mwanamke wangu aliyefariki, kwa sababu yule alikuwa ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Kwa sababu yani kila kitu mnataka kufanya kitu gani? Unajua mwanamke bora ni yule mnakaa, mnapanga maisha. Maisha yapangwi mchana. Mmelala usiku mnakaa, kuna muda mnaongea mke na mume. Kuna kitu gani tufanye, kitu hiki tufanye, kitu hiki tusifanye, kitu hiki kiko hivi. Hata kama mna ugomvi wenu, lakini hilo ndani linakuwa halipo. Ila wewe una jambo lolote ukimwambia limefika kwa mama yake. Yaani anaona kwamba muda ule wewe upo ni changamoto. Atapiga simu, mama kuna hiki na hiki na hiki. Sasa maisha yao mpaka lini? Na huyu kaka yake ndivyo alivyo. Kitu kidogo kwa mama yake. Kagombana na mke wake au na wake zake, kaishampigia mama yake. Je, siku yule mama akafa, watamwambia nani? Kwa maisha yale misingi ile kaibomoa mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio nyumba yake kaibomoa. Sasa mimi ninawasihi sana wanawake, mnapowakuta watoto kwa wanaume ambao mnaishi nao, usimgeuze yule mtoto kama ndo mwanamke mwenzio unaishi naye ndani. Mpende sana yule mtoto, inawezekana yule mtoto akawa msaada mkubwa katika maisha yako kuliko yule mtoto wako ambaye wewe uliyemzaa. Kwa sababu mimi mpaka leo naongea hivi au nalitoa neno hili, mimi nina ushahidi mkubwa kwangu mimi na familia yangu ama na mzee wangu. Baba yangu sasa hivi ni mzee sana, miaka 100 sasa hivi kafikisha,
yupo.
yupo na anaongea vizuri sana. Yule kazaliwa mwaka 1924 mpaka dakika hii. Lakini yule bwana, lakini mzee kuna maneno anayatoaga yenye hekima sana. Ila baba kuna kipindi alifeli. Baba alifeli kwa mtoto wake wa kwanza, alikuwa amemzaa mwaka 50. Yule mtoto wake baada ya kuzaliwa tu mama yake alifariki. Naye huyo ana historia kama ya Amili. Huyu kaka yetu anaitwa Maneno. Kazaliwa mwaka 50. Yule jamaa amekaa kalelewa upande wa mama yake, ilikuwa ni Dodoma. Yule jamaa kakua kaanza shule mpaka kamaliza shule darasa la 7, akaja kwa baba yake ambao ni Tabora, sehemu moja inaitwa Usinge. Alikaa sana pale, akapata kazi ya pigilia, mfanyakazi wa lelo. Yule jamaa alipata shida. Baba hapo hajamuoa mama yetu. Baba kakaa na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Biti Simba. Sasa hivi kaisha kuwa marehemu. Mwenyezi Mungu amsamehe, ampunguzie adhabu ya kaburi. Yule mama hakuwahi kupata mtoto, Amekaa miaka 23 na baba, hajawahi kupata mtoto. Kwa baba akawa na mtoto ni yule ambao mtoto wake anaitwa Maneno. Jamaa alikuwa anafanya kazi ya pigilia Lelwe. Kwa mshikaji aliyapitia mapito makubwa. Anafanya kazi anakaa nyumbani.
Huyu ni kakako.
Ni kakaangu. Anafanya kazi anakaa nyumbani. Ikifikia yani anatoka kazini akifika nyumbani anakuta chakula hamna. Shurba za mama wa kambo. Mamama wengi wanakosea sana. Yule akitoka akifika kutoka kazini hamna chakula. Anaambiwa oshe vyombo, waisha kula chakula. Mzee kaondoka. Na wakina baba wengi tuna kasoro, hatufuatilii maisha ya watoto zetu. Mtoto anaweza akawa we uko pale unaambiwa bwana mtoto wako kafanya hiki, wewe unamchukua yule mtoto unamtandika. Lakini ukichunguzi kile kitu, kwa nini kimefanyika hiki na kwa nini iwe hivi? Kwa msheja anaambiwa osha vyombo, anaosha vyombo. Kumbuka ana njaa, atatoka aenda kwa rafiki yake mmoja kwa anaitwa George Kamsini. Yule jamaa anaenda kule, atakula kule kwao, kwa atakaa paka jioni, atakula chakula cha jioni ndo anarudi nyumbani analala. Kifika nyumbani kakipata, haya amekikosa, ndo biashara imeisha. Yule mama Mungu alimlani, hakupata mtoto. Yule bro amekaa, sikapiga kazi kama miaka si 8 si 9 ilikuwa au 10 ilifika. Akaona maisha magumu. Na akipata ule mshahara baba anampokonya. Unakuwa ugomvi. Kwa hiyo ikabidi wakashauriana na yule mtoto wa Kamsini, George Kamsini. Wakawa wametoroka. Wakawa wameondoka, wakaenda Mbeya, wamefika Mbeya si wakawa wameenda mpaka South Africa, Malawi. Walivyoenda Malawi si imekuwa kuwaje? Wameenda mpaka South Africa kutafuta maisha hivyo hivyo hivyo. Kwa jamaa yule George, mtoto wa George Kamsini alirudi. Yeye akasema anaenda Sweden, ndio ilikuwa safari kwenda Sweden. Kwa jamaa akaondoka. Mpaka leo yule jamaa hajawahi kuonekana tena nyumbani. Na huyo kakaangu, na mawasiliano hakuna.
Kakako.
Sasa hivi baba anamtaka mtoto wake. Yule mtoto wake anapatikana vipi? Sasa joto la jiwe nililipata mimi. Baada ya baba kukaa kwa muda mrefu, baba akamuoa mama
Ili apate mtoto mwingine.
ili apate mtoto mwingine. Akazaliwa kaka yetu, kakaangu wa kwanza ambaye nafuatana naye, yupo hapa Chanika, anaitwa Hasani. Baada ya yule nikafuata mimi. Sasa pale mimi ndo nilikutana na changamoto. Mimi nimetiliwa sumu za kienyeji. Napewa, anawapa watu, wanakuja wananiwekea. Unajua mtoto siku zote anapenda maandazi sana. Anaweka sumu kwenye maandazi pale, mimi nakula. Hii ngozi mimi ni ya tatu na kucha. Zinakubuka kabisa. Namshukuru sana mama, yani mamangu ndio maana wakati mwingine huwa nasema hata iweje mama atabaki kuwa mama. Lakini pia hata baba namshukuru kwa sababu baba alirudi tena akakaa chini, haijirudi. Baba alikuwa aamini kwamba yule mama ni mbaya. Lakini baadaye alikuja kujua.
Mama ambaye hajawahi kupata watoto.
Pata watoto. Baadaye alikuja kujua. Kwa mara ya kwanza nimepigwa sumu. Nakumbuka alikuwa mama mmoja alikuwa anamuita Nyakaoza. Hilo ni jina la Kiha kwa Waha ambao na nini. Nikapewa sumu, mimi nimerudishwa nyumbani, alikuja akamchukua akanichukua kwa mama hivi, baadaye akanirudisha nikiwa nina yani vitu vyeusi mdomoni. Nalia sana. Mama alipata shida sana. Baadaye tumbo likawa limejaa. Yaani mimi story nahadisiwa. Lakini mpaka nimekuja kukua nikaliona, kwa sababu nilikuwa na Sumbuliwa. Yule Nyakaoza baadaye akaja kamibwaga mama kanipeleka kwa mganga mmoja. Nikatibiwa. Nikapona. Lakini kupona kwangu ngozi ikatoka hadi kucha. Nikapita. Imeenda nikaja nikapigwa tena. Kuna mzee mmoja alikuwa anamuita Kasongo. Alinitilia, alinipa kwenye andazi. Tena nikapita. Mwenyezi Mungu akanisimamia. Na wazazi tu imara, kwa sababu mimi ndo maana wakati mwingine hata kama namkosea mama huwa baadaye narudi namtaka radhi, kwa sababu nilikopita nimepita mapito makubwa. Kwa hiyo mama akapambana na mzee, nikapita, kucha zikatoka. Ile mara ya tatu ndio ilikuwa ngumu. Nimepewa kwenye nyama. Na sisi tabia ambazo tulizopewa tumekulia sana ni mazingira ya nyama nyama sana. Yaani kwetu sisi shida, kuna shida lakini hakuna shida ya chakula. Kwa hiyo yule mama pale anaishi kama vile na kama kuna kitoto cha watoto yatima, watoto wengi sana pale. Ni kutokana na mazingira ambayo anavyoishi pale. Sasa kuna mtu kaja kaweka chakula, kaweka nyama kwenye chakula, kani yule Kasongo. Nikapewa. Sasa unajua mtoto kwenye nyama au kwenye nini, ukipewa vitu huwezi kujua kama hiki ni hatarishi. Lakini sasa nilivyokula ilikuwa mtihani tena. Kuja kuulizwa wewe umekula umepata wapi? Nikamwambia mimi natapika. Nikamwambia mimi nilipewa chakula na Kasongo. Nikakimbizwa tena kwa jamaa. Yaani ni safari ndefu sana kutoka pale nyumbani mpaka kufika kule, kwani kama sehemu ya masaa 6. Kaenda kule nikatibiwa tena nikapona, nikarudi. Sasa ile ya 4 ndo baba alikuja kuthibitisha ukweli. Yule jamaa kaja. Sasa fikiria yule mama anataka mimi nife tu. Yaani ina maana kama tu, yani tuko si mama akose, si nisemeje. Mimi vitu vinafanyika utoto mpaka leo navikumbuka. Kwa wazazi wengi wanafanyaga vitu na watoto wakiwa wanashuhudia wanajua huyu ni mtoto. Ajui. Kumbe ile mtoto akili yake ile kuna kama memory inahifadhi. Mimi nakumbuka mambo mengi ya utoto. Kwa hiyo yule mimi nakimbizwa ili nipewe ile andazi, nilipewa andazi. Nikawa nikakataa, yule jamaa ananikimbiza. Lakini pale sasa kuna jamaa mmoja siku ambao anapewa ile ya mwisho, sumu ya mwisho. Kuna jamaa alikuwa anaitwa John Mjaluo. Pale nyumbani kuna wanafika wageni wengi sana. Baba alikuwa ni mjumbe. Kwa hiyo wageni wa aina tofauti tofauti. Yule John alikuwa kama familia sasa pale. Anafanya shughuli zake, ni mfanya biashara ya samaki. Anakuja pale, sasa siku anapewa zile yule mtu vile vitu, yule anasikia kabisa. Leo kampe, alafu anatakiwa umbane sijui asitoke. Yule John vile vitu akavijua, na mpaka ile dawa alipokuwa anaweka kafuatilia akajua iko wapi. Sasa mimi nimekimbizwa sana. Kimbia nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Mtolo. Yule Mtolo ni baba yake mdogo na mama. We babu vipi? Nikamwambia babu na wakati mgumu. Yaani mimi nahema sana, nalia, napiga kelele, babu nisaidie. Kidogo kidogo babu anamuona yule mtu ananifuatilia. Akamuuliza, wewe tatizo ni nini? Akamwambia, huyu namtaka mtoto jeuri ana matusi na nini. Akamwambia hapana. Mbona umeshika wewe hilo andazi unataka la nini? Umpe. Anatakiwa ale, kwa nini amelitupa? Babu akamwambiaje? Chukua wewe ule. Kama ile andazi ni nzuri. Nikamwambia babu ile andazi lina sumu, huyu ndo ananitiliaga sumu. Ikabidi babu sasa mkazie yule mzee. Yule mzee kakamatwa na yule babu. Babu kampa kichapo Kidogo makofi nini, mzee akaambiwa kula, akamwambia hapana siwezi kula. Akamwambia kwa nini huwezi kula? Kwa nini unamlazimisha huyu mtoto ale? Huyu mtoto nimepewa ile andazi, sio nimepewa hivi, andazi ina sumu. Ikabidi yule babu ambebe, amchukue mzee moja kwa moja mpaka nyumbani. Kipindi hiko baba yupo kule kwa bi mdogo,
Ana mtoto.
ambaye kwa bi mdogo ndo mama yetu sisi. Yule bi mkubwa ndo yule hana watoto. Yule mama, baba alipofika pale, babu anamwambia bwana, huyu bwana alikuwa anamkimbiza huyu mtoto, lakini ana andazi, anamlazimisha kula ile andazi. Ili andazi baada ya kumbana bwana amekataa, amesema ali, lakini kasema katumwa na mkeo Biti Simba. Sasa we bwana, angalie we mkeo, huyu mtoto kapona mara tatu, hii ya nne, ina maana alikuwa anaondoka. Jiangalie mzee, shemeji, ama anamuita mkwe wake, jiangalie mkwe. Baba akasema ni kweli. Baba ni mkorofi sana. Baba akachukua kisu akataka kumchinja mshikaji. Baba ni mkorofi sana, hasa kwa watoto wake, mkorofi sana. Baada ya kumbana yule bwana akasema ni kweli, kanini ndo kwenda naye. Baba akamchukua na ile andazi na mpaka pale mama yule anaulizwa na kataa, kapigwa pigwa makofi sana, mama akakubali. Lakini sasa yule John naye akatoka akamwambia ile sumu hii hapa. Pale nyumbani kwa kuna milimao na michungwa. Baba akaichukua ile sumu akaenda kuimwaga pale kwenye ile michungwa. Palikuwa pa bichi, paji bichi panamwagiwa mwagiwa maji. Ile michungwa ilifanyaje? Na milima ikakauka. Kwa baba akaona haikuchukua muda sana, alimuacha. Hakukata miezi 6 yule mama aliyomwacha. Yule mama pigo alilolipata. Kakaa na wanaume. Mwisho wa siku paka hata baba mkwe wangu ambaye wa mke wangu, baba wa mke wangu alishawahi kuwa mwanaume wake wa yule mamangu mkubwa, ambaye yule mama alinitilia mimi sumu. Hapo tayari baba aishamuacha. Nafikiri akaolewa baba yule kanini akamwacha, kaolewa tena mwanaume mwingine akamwacha hivyo. Kaolewa na mwanaume, mwisho wa siku akapata ugonjwa wa ukimwi, Mwenyezi Mungu kamchukua. Nilivyoenda ilikuwa mwaka majuzi, nimemkuta anaomba msaada na anamuongelea yule kaka yetu, yuko wapi sijui, nikamwambia hajui, sijui. Lakini sasa mimi ananiomba msaada nimsaidie, nilijisikia vibaya. Nawezaje kumpa mtu ambaye labda pesa yangu au msaada, mtu aishawahi kunifanyia mabaya na kutaka kuniua mara tatu? Kwa kile kitu nikakiona ni kibaya sana. Ukifanya kitu kwa mtoto mdogo, mtoto mdogo ana vile vitu havitoki maisha. Kwa mimi sipendi kumnyanyasa mtoto wa mtu, kwa sababu mimi nilikopitia ni pagumu. Na ndio maana nikakubali kulea watoto wanne. Kama yeye, mimi watoto wangu huku wanalelewa na watu, niache nilee hawa. Lakini huyu mwenzangu wa kufikiria mbali, yani yeye alikuwa anajali maisha yake zaidi kuliko maisha yangu, lakini hakujua kile kitu kilichotufanya sisi tukutane ni lile tendo. Lile tendo linakuwa gumu. Utaweza kuwa na upendo wa dhati kuhudumia wale watoto. Alafu hapo hapo kaka anataka mahali ya dada yake. Hapo hapo anasema yeye ananijengea nyumba. Anajenga nyumba ama anabomoa. Na kuongea matusi na nini. Kwa mimi namshukuru. Namshukuru Mungu. Mimi nachokiomba mtoto wangu aishi tu vizuri, apone. Nachokitaka ni kuishi, aishi na awe na amani, kwa sababu mimi nimeishi na yule mtoto kwa utani sana. Yaani tunataniana, tunafurahi, tunanena. Kwa hiyo hata yule mtoto nahisi kule tena na pia nawasumbua. Ila dhamira yangu kubwa, sikuwa na nia ya kumwacha yule mwanamke, sababu nilikuwa na malengo marefu na yeye na malengo na familia yake, ila yeye ndo kaona mimi sifai. Kwa sasa hivi ni bora nitulie zaidi kwanza kufikiria maisha ya mbele na kuandaa maisha baadaye ya watoto ambao wanaokuja. Hilo ndo kubwa zaidi ninalolifikiria.
Na kumuomba Mwenyezi Mungu anipe hekima tu, nisije nikamdharau mtu, nikamchukia mtu, nikakengeuka kutoka katika maadili haya kwenda katika maadili mabovu. Lengo langu nataka ni watoto wangu waje wanione kama babao nina hekima, na hata yeye niliweza kuishi hivi, hata uweza kuja kusikia kwamba mimi nimeleta mwanamke mle ndani. Na iheshimu na kujiheshimu, na iheshimu ndoa yangu. Mimi nilimpenda kwa dhati, kwa sababu nilifikiria nataka mtu ambaye anaweza tukaje tukajenga familia iliyokuwa bora, lakini kumbe bado yeye ana usichana zaidi, hafikirii maisha ya mbele zaidi, anafikiria maisha ya nyuma na kusikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo yule siwezi, hanifai kifupi. Hilo ndo jambo la msingi zaidi.
Haya, nadhani tumepata kitu hapo na wanaume wengi tumejifunza kitu katika maisha ambayo amepitia ndugu yetu hapa Mr. Kidama, na wanawake wengi pia nadhani mnajifunza kitu: upendo, uvumilivu, hekima, heshima kwa mwanaume ni jambo la busara katika misingi ya ndoa na katika familia. Lakini pia mambo haya ambayo yanaendelea katika Uswahili pia ni swala zito sana. Hii ni Foxe TV, na ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa Foxe TV. Asante kwa kuwa nasi pamoja mwanzo hadi mwisho.